Jamaa mmoja nilikwenda kuhubiri kwenye kanisa la ACK, Anglican Church Kenya, ACK. Na nilikwenda kwenye usharika mmoja St. Mark. Na nilipofika pale, katika moja ya mambo nilikutana nayo ya kichungaji, mtu mmoja alifika ofisini kwangu kwa machozi mengi ya mshangao. Alikuwa na mgogoro na bosi wake, human resource officer wake kazini kwa muda mrefu. Baadaye akamtengenezea mazengwe, akamwekea wakati mgumu wa kufanya kazi, wakasumbuana sana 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 pale wizarani. Kwa anafanya kazi wizarani, Wizara ya Mambo ya Nje ya Kenya. Kwa hiyo akasumbuana naye sana, mara barua za onyo, mara kumwitia vikao, disciplinary committee, amemwekea vitu vingi. Mara ya mwisho akakamilisha faili lake ili aweze kusubmit kwenye Senate, kwenye board na kwenye management za maongozi ya kwao ya serikali kwa mujibu wa katiba zao za maongozi Kenya. Hasa anasema akamuita ofisini. Yule bwana akaacha simu ofisini kwake, akaitwa kwa alikuwa ni mkurugenzi, mmoja ya kurugenzi katika hiyo wizara. Kwa hiyo akaitwa ofisi ya Human Resource Officer, akaenda pale. Alipokwenda, lakini pia walikuwa wanashirikiana na katibu mkuu wa hiyo wizara katika kumtaabisha. Unajua penye Anania na Safira lazima patikane hapo hapo. Yaani roho za masaidiano zipo. Watu wabaya wanakutanaga katika ubaya, lazima. Sasa Biblia inasema watakatifu Mungu atatuma malaika awaokoe na kufanya kituo kwao. Huyu bwana alipofika ofisini akamwambia bwana, hapa tumeitwa, na akamkuta na katibu mkuu mle ndani. Akamwambia, sisi tumekuita hapa mkurugenzi kukwambia tumeshakupa barua za onyo 1, 2, 3, tulishakukalisha vikao, sasa tunapeleka jambo lako mbele na tutakuwa na kikao kesho. Kwa hiyo tumekuambia tu ili ujiandae kwamba kesho saa fulani utakuwa na kikao na utaitwa kwenye kikao ambacho ni cha juu zaidi. Yule ameacha simu yake ofisini. Akajaribu kuwaomba, jamani na waombeni, jamani hata kama nimekosa, kwa nini msiniadhibu hapa ofisini vikaisha mnavyonipeleka mbele? Na anasema tafadhali. Basi wakiwa wanakaa pale, alipiga magoti, akalia mbele yao, akawaomba radhi. Wale wakamwacha amepiga magoti, wakaenda pana, unajua hizi ofisi zina mahali pa kunywea chai, wakaenda kwa mimina kahawa. Wakati anaomba, wao wanakunywa kahawa kwa raha zao. Na mimi nataka nikwambie, hakuna kitu kinachomfurahishaga mtesi wako kama kuona unalia mbele yake. Na jitahidi sana kwenye maisha yako, nenda kalie kwenye mto wako chumbani, kwenye kitanda chako, usilie mbele ya mtesi wako. Don't cry. Do not. Yule bwana alishindwa, akapiga magoti, akalia, akaomba pale ofisini. Amemaliza amen, wale wamemaliza kunywa kahawa. Basi alipotoka nje hawakumsikiliza. Akaenda bafuni, akanawa uso, akajipanguza, akaondoka, akarudi ofisini. Kesho ni siku ya hukumu na kesi yake, na pengine angefukuzwa kazi na haki zake zote zingeondolewa. Amekuta missed call ya Ikulu kwenye simu yake ambaye aliacha ofisini. Alipofika anashtuka, mbona na missed call hii? Kama namba za Ikulu. Wakati anajiuliza ikapiga tena. Akaitwa Ikulu. Order. Aga ofisini, njoo Ikulu. Kwa kawaida ukiitwa Ikulu hauambiwi agenda. Wale ambao tumeitwa Ikulu mara nyingi wote mlioko hapa. Na ndio maana huwezi kuomba ruhusa. Hata mimi ni mchungaji, nikiitwa Ikulu siwezi kwenda kumwaga baba askofu Malasusa. No, no, no. Ikulu ni nchi. Na ukiitwa huambiwi kuna nini, kama unakwenda kunyongwa, kama unakwenda kupandishwa cheo, kama unakwenda kupelekwa ubalozi, nobody knows. Ukiitwa habari yako utakwenda kujua agenda utakapoingia Ikulu.
Hebu punga mkono. Angalau niwapa hata experience kidogo, sio? Wewe unakuja kanisani basi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiitwa Ikulu hakuna agenda kwamba kuna kikao hiki tunakuita kwa sababu ya no. Order Ikulu. Akarudi ofisini, akaenda kuambia jamani, kumbe mlikuwa mmeshamaliza jambo langu. Kumbe mlikuwa mmeshamaliza. Mngeniambia tu. Basi mimi mheshimiwa katibu mkuu na kuaga hapa, nimeitwa Ikulu. Ukiitwa Ikulu, kiongozi wako yeyote kazini hawezi kukuzuia kwa sababu hiyo ndio order above the order. Are we together? Protokali za nchi. Kwa hiyo akaenda Ikulu. Alipofika Ikulu akakabidhiwa barua ya uteuzi. Rais amekuteua, ni mteule wa rais, unakuwa katibu mkuu katika wizara unayoiongoza, wizara ambayo unafanya kazi, wizara ya mambo ya ndani, wizara ya mambo ya nje. Na barua nyingine tunayokupa, aliyekuwa katibu wako mpelekee nakala hii, ameenda kuwa katibu tawala mkoani. Jua la haki. Oh my God. Jua la haki. Jua la haki. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa? Ungeinua mkono wako mpigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Akaja akawakuta ofisini, akawakabidhi barua. Yeye ndiye katibu mkuu wa wizara pale. Alafu aliyekuwa katibu mkuu ndiye ameondolewa kwenye uteuzi, amehamishwa kituo, anakwenda kuwa katibu wa sijui wa nini huko tawala za mikoa. Alafu ndio amekabidhiwa ofisi, lakini human resource ambaye ndio fitina ya fatina hajahama. Utaomba uhamisho mwenyewe. Wanabakia kushangaa. Alafu wanasema naomba faili langu. Sasa ni katibu, kesho yake anakuja ni katibu mkuu. Hapo kesho yake kulikuwa kuna kikao ambacho walisha press media kwa ajili ya kumwaibisha. Walishawaita media saa 7 kesho yake. Rais aka press media saa 3 asubuhi kumtangaza kwamba ni katibu mkuu. Sasa kule walishahonga waandishi wa habari, washapewa hela waje watangaze. Waandishi wa habari wanasema jamani, mlikosea habari au bahati nzuri vyombo vya habari vinaenda mahali penye habari. Maana Biblia inasema palipo na mzoga ndipo akusanyikiapo tai. Ile habari ya uchafu ya saa 7 hawa imewahiwa na ya saa 3 asubuhi. Malaika wa Bwana hufanya kituo. Malaika wa Bwana hufanya kituo. Malaika wa Bwana hufanya kituo. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa? Wangempigia Jehova vigelegele. Malaika wa Bwana hufanya kituo, anawazungukia wamchao na kuwaokoa. Sema amina. Jua la haki, jua la haki, jua la haki likaonekana kwa yule bwana. Ameitwa na rais, ametangazwa kwenye press, ameitwa kwenda kuapisha, ni uteuzi wa haraka. Amerudi saa 7 ile ambayo ndio walikuwa mwaibishe, ni saa 7 ile aliporudi ofisini, anamuita yule aliyekuwa katibu mkuu na human resource officer, naomba faili langu sasa. Akalichana chana mbele yao kwa maneno. Nampenda Mungu wa Ibrahimu, nampenda Yesu wa Nazareti, nisaidie kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Alafu akamwambia, wewe rudi ofisini kwako na wewe jiandae kuhama. Wanaondoka kila mtu kama amekutana kwa mganga wa kienyeji, mwinjilisti na mchungaji. Kila mtu anapita mlango wake. Au mmekutana kwenye room moja hotelini, guest house, fumanizi. Mume katoka na mke wa mtu na mke katoka na mume, wote mkikutana njia panda. Huyu hivi, kila mtu njia yake. Sema nikuseme. Sema. Umeipata hiyo picha eh? Naona unavyoizoom. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Hallelujah. Maisha yakaendelea. Akaja akaniambia nimemshangaa Mungu. Nikamwambia ndivyo Bwana atakavyowaokoa wachao. Ndivyo Mungu atakavyoangalia watakatifu wake. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, na mimi nimependezwa nao, asema Bwana wa mabwana. Hallelujah.